Ni masuala tu ya kibiashara, kwa sababu ni masuala ya kimpira na mpira ni mchezo. Kucheza kama wachezaji ni swala la muda, unayoshangaa kwangu ikashuka akaondoka bila chochote, lakini kwa vile ni masuala ya kibiashara, Piramid amefika bei, acha aondoke.
Mtazamaji wa Dozen Selection, karibu sana, na siku ya leo tupo katika makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans hapa Jangwani, ambapo kuna zoezi la uchangiaji wa damu kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa Young Africans, ikiwa ni wiki ya kuelekea katika kilele cha siku ya mwananchi ambapo itafanyika siku ya Jumamosi Julai 22 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naitwa Malkia wa Soka Witness Flavian, na hapa nipo na shabiki lakini pia mpenzi wa Dar es Salaam Young Africans ambaye amejitokeza katika swala zima la uchangiaji wa damu. Uko vizuri?
Niko vizuri,
Naona umetoboa pande zote mbili. Vipi, umechangia damu?
nimechangia damu bwana hapa kutoka pande zote mbili hivi, maana upande wa kulia au mmoja walitoboa vibaya, wakaukosea mshipa, wakaja wakanibadilishia, wakaniweka mkono wa kushoto, ikawa nimefanikiwa kuchangia damu.
Pole na hongera sana kwa zoezi la kuweza kuchangia damu.
Asante sana.
Unautazamaje mtazamo wa Young Africans katika swala hili? Maana wamegusa sana wamama wajawazito, lakini pia wale ambao wanaishiwa damu. Nadhani ni lengo gani sana la Young Africans kufanya vitu kama hivi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na tushukuru sana uongozi wa Yanga kwa kuwa na wafanyakazi wao wabunifu, kwa sababu tumeweza kushuhudia mpaka nakumbuka juzi mpaka Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya aliweza kutunukia tuzo rais wa Young Africans kwa sababu ya uchangiaji damu kwa washabiki na wapenzi wa wanayanga pamoja na wanachama. Na moja kwa moja hili swala tunafanya kama linagusa jamii, na jamii ni si jamii tu kwamba ni watu au hata mimi ni jamii, kwa sababu hili swala unajua damu haitengenezwi na mwanadamu, damu inatengenezwa kwa mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepata ajali, amepungukiwa damu, anaumwa, unapokuwa umeweza kusaidia, ameweza kupata damu na kama mzima, unakuwa umefanya jambo zuri sana, hata kwa Mwenyezi Mungu ni baraka.
Kwa hiyo unajisikiaje kuwa mmoja wa watu ambao wamechangia damu?
Bwana, mimi nashukuru sana, nashukuru sana kabisa, na naendelea kuwashukuru sana viongozi wa Yanga, naendelea kuwashukuru sana wapenzi wa Yanga, naendelea kuwashukuru sana wanachama wa Yanga na washabiki wa Yanga kwa kutii mwitikio huu, kwa sababu siku za nyuma kwamba tumekuwa wengi kiasi hiki, na nashukuru Mungu aweza kuitika na tuweza kukusanyika hapa, tuweza kuchangia damu, na mimi tutapata nyingi sana damu.
Sawa, tuachane na swala la damu. Hii ni wiki ya wananchi ambapo tunaelekea katika kilele cha wiki ya wananchi. Wewe binafsi yako kama shabiki umejipangaje kwanza?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tena, kwanza naomba Mungu tufike salama, kwa sababu siku ya mwananchi waga ni kama burudani ya kitaifa, kwa sababu tunaenda kutambua mambo mengi kuhusu klabu yetu. Tutakuwa na sherehe mbalimbali, wasanii watakuwepo kibao, listi ya kutosha ipo kibao, na naomba wana Yanga waweze kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wale ambao wanafanikiwa kupata tiketi tuweze kujitokeza kwa wingi, tuweze kujaza ule uwanja, tuweze kuangalia wachezaji wetu tuwasajili. Naamini hawatuangushi kama mwaka jana ambapo tulipoteza goli 2 kwa Vipers, na hii mwaka huu tunaweza tukafunga nani Kaizer Chiefs tunaweza tukafunga.
Wewe umeshanunua tiketi?
Tiketi nimeshanunua hapa tena kwenye kuchangia damu hapa, nimeweza kuambiwa hapa kwamba ukimaliza kuchangia damu unaenda na kadi yako, kadi kama hii hapa ya uchangiaji damu hii, ukishaenda nao pale unapewa tiketi ya mzunguko ya shilingi 10,000.
Kwa hiyo ni upi pia wito wako katika kuwapa hamasa mashabiki wa Yanga kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi?
Bwana, yani kikubwa sana kwanza ni burudani, na pamoja ni kwenda kusherehekea na wapenzi wa Yanga na wachezaji watakuwepo, na tuna mechi ya kirafiki, mechi kubwa, mechi ngumu, mechi nzuri. Unakumbuka kwa mfano kama pale mwaka jana tunacheza nusu finali na Marumo, kuna Chivaviro pale, na sasa hivi amesajiliwa na Kaizer Chiefs, kwa hiyo tutamshuhudia pale akapata kutufunga, afu sisi tuna mabeki ambao tumewasajili wanaweza kumzuia asiweze kutufunga Chivaviro.
Kwa hiyo wewe hapo tayari umekata tiketi, lakini pia umepata ofa kwa ajili ya hii kadi. Kwa hiyo ukienda kuchukua tiketi hiyo moja, ni nani unapenda kumpa kama zawadi ili aweze kwenda nayo uwanjani?
Bwana, cha kwanza na nitajaribu kumpa hata mwanamke wangu au mpenzi wangu au mke wangu.
Haujaoa?
Na naishi na mwanamke ila sijaoa, lakini nina imani naweza ngamua hata mwakani mwanamke wangu, nampenda sana.
Inshallah umemnunulia jezi lakini ya msimu huu.
Nitajitahidi kwa sababu sijamnunulia, lakini nitajitahidi nimnunulie jezi ya msimu huu ili tuweze kwenda kusherehekea wote. Japo ni ana virasaba na Simba, lakini nitaenda naye hivyo hivyo tu kwa sababu ni mpenzi wangu.
Kwa hiyo natamani siku ya mwananchi nikutafute nikuone wewe na bibie mmevaa sare sare mmekaa pale jukwani.
Tutakuwa sare, tutakuwa tunaangalia wachezaji wakubwa kama kina nani watu usajili, wapo kina Yao Yao, wapo kina Skudo wapo, umeona mwenyewe bwana we.
Kina Skudo. Tumeona kina Maxi, Gerard Mkude nungunungu pale katikati.
Na kwanza tumebadilisha jina.
Mnamwita nani sasa?
Sasa tumebadilisha jina Mkude, tumeweka Casemiro.
Ah, Casemiro Bongo.
Baada mesha jina ile jina haliwezi pale kwa Yanga, hatutaki tutumie majina mawili kutokana na Msimbazi. Tunampa jina Casemiro pale katikati, mtu asumbui, mtu atembei, anachafua kila kona hapa juu katikati, kama na maana alijausha dokta mpira.
Ah.
Naamini Kaizer Chiefs atafurahia show.
Hello. Sawa, lakini pia ni vitu gani au surprise gani ambazo unatamani kukutana nazo katika siku hiyo, yani ambavyo utakuwa ni vya utofauti, hujaviona msimu uliopita lakini msimu huu unatamani kuviona?
Vitu tofauti, cha kwanza nimeweza kushangaa kitu kimoja na nimeweza kufurahi kitu kimoja. Kwanza list ya wasanii, burudani ni nyingi, michezo ni mingi. Naamini tutakuja na kitu tofauti kwa sababu ukiangalia hata tiketi ambayo wametangaza viingilio vinaashiria kabisa kwamba ni burudani kubwa, lazima watu wote waitike kwa sababu wasanii waliotajwa kwanza pale kama kina Sholo Mwambo na wajua wasanii wale wanaka shughuli ndogo, kina Rayvanny na wanaka show ndogo, na wajua wale watu ni watu wakubwa kwenye show, waga waangushi mtu.
Sio ndogo.
Naamini tutafurahia show watakaojitokeza, na maana nawaomba kabisa tujaze uwanja tukafurahie burudani ya kutosha kabisa, pamoja na mechi yetu ya saa 1, mechi ya wanaume ambao wanajeshi wa Yanga ambao tunategemea mwakani klabu bingwa tena tucheze finali, sio shirikisho tena. Naamini hawatuangushi, watatupa burudani ya kutosha na tuweze kupoteza ile mechi ya Kaizer Chiefs.
Sawa. Tuguse usajili. Wewe ni shabiki wa Yanga, tumeona sajili ambazo zimefanyika, tumeona Skudu ambao amesajiliwa jana usiku, tumeona Gerard Mkude, tumeona kina Yoyao, lakini tumeona kina Max. Ni usajili upi ambao umekuvutia zaidi ya wote?
Bwana, mimi cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kimoja. Yaani mimi mchezaji ambao kwanza amenivutia sana na natamani nitaenda kumuona. Nataka kumuona kwanza Yao Yao, beki namba 2.
Hello.
Yule mtu anapanda na shuka na imani naye kwa sababu namjua, nimefuatilia klabu ya nani hii ya ASEC Mimosas. Nimefuatilia sana kwenye michuano ya shirikisho, nimefuatilia kweli kweli, yani na imani Yao Yao. Kwanza sitaki kucheza beki, aweze kucheza kama winga. Ila kwa vile juu tuna Maxi, naamini kabisa Yao watacheza namba 2. Max anamaliza namba 7 kule juu. Hapa katikati kuna Stefano Aziz Ki na Khalid Aucho hapa juu. Hapa juu tumeweka hata Kennedy Musonda kwa sababu masuala Mayele bana siyafahamu yanaendeleaje mpaka sasa hivi tupo kimya mitandaoni atolee koje alitoka.
Hivi ni kwa nini mtani anafurahia sana kuondoka kwa Fiston Mayele?
Anafahamu shughuli yake Mayele. Mayele sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mkubwa. Amemfunga mara nyingi sana, hasa katika ngao za jamii hizi. Mara kwanza naingia hapa alimfunga goli moja, tukachukua ngao ya jamii. Mara ya pili amemfunga 2-1. Tena mtana anaongoza, anarudisha anaongeza goli lingine, tunachukua ngao ya jamii. Mayele ni mtu hatari sana. Si wenyewe anaondoka kwa sababu ni masuala tu ya kibiashara. Kwa sababu ni masuala ya kimpira na mpira ni mchezo. Kucheza kama wachezaji ni swala la muda, unashangaa kwangu ikashuka akaondoka bila chochote. Lakini kwa vile ni masuala ya kibiashara, Piramid amefika bei, acha aondoke.
Kwa hiyo kwa kikosi hiki ambacho wananchi mmesajili, mtani anakula ngapi msimu ujao?
Bwana mtani, kwanza mimi nachoomba kwanza wale ndugu zangu wale wako wawili wale watani zangu wale naita watani kwa sababu wale wataka kujifurahisha na sisi. Mmoja kaondoka hapo nani maeneo hapo Tunisia. Huyo mdogo wangu aondoka Tunisia huyo hapo.
Azam.
Kwanza kirudi hapa tarehe 9 si tarehe 8 kwenye ngao ya jamii pale Mkwakwani. Nitamuuliza kwanza swali kwanza, bwana Tunisia hawajambo?
Ndio.
Hebu kwanza naomba kwanza upokee hizi mbili bora, afu namsubiri alienda huko Uturuki huo. Na yeye ni mmoja Uturuki wanasemaje? Aongeze zake mbili bila na yeye tena tuchukue ngao tena ya jamii.
Hamuogopi kukutana na soka la Kiarabu, soka la Kituruki?
Yaani mimi bwana, mimi kwanza Waarabu mimi na kiboko yao pale katikati. Yaani wakinisumbua tu kidogo namtia babu Kaji Joshua Boy. Waga aniangushage.
Kiungo mkata umeme.
Waarabu waga anawamudu sana yule bwana mdogo. Yule bwana mdogo kwanza yeye ana imani Waarabu anawachukia kwa sababu yani hajawahi kuniangusha mechi yote aliyocheza nani akicheza na Waarabu.
Sawa, hebu zungumza na mashabiki wa Young Africans katika ile ambalo unaweza kulizungumza.
Bwana, washabiki wa Yanga kwanza nachowashukuru kwanza, nachowaomba muendelee kwanza kudumisha upendo mlionao katika jamii iliyotuzunguka. Na naamini kwanza kila mtu ni mwananchi, sema tu wakati mwingine mtu anahama klabu kutokana na shida tu za dunia za kimaisha, lakini naamini wote ni wana Yanga. Na nachoomba tuendelee kudumisha upendo kama huu, tukiitwa tuitike, sio kwenye kujaza uwanja tu kushabikia timu yetu, hata kwenye masuala ya kijamii kama haya tuendelee kuitika wana Yanga, kwa sababu haya masuala yanagusa kila mmoja. Anaweza atagusa hata mwanao, mama yako, mtoto, ndugu zako, watoto wako, utajikuta amechangiwa damu, kumbe damu yenyewe sasa ni ya kwangu, hata ya mshabiki wa Yanga mwingine ambaye ametoa hapa. Naomba sana tuendelee kudumisha upendo tulionao katika jamii, kwa sababu mpira ni burudani, na burudani lazima iwe na uzima, uwe na afya nzuri, unaweza kufurahia burudani. Na kitu kingine ambacho nataka tena kuomba ndugu mwandishi, naomba viongozi wa Yanga na hasa rais injinia, nilikuwa namuomba kitu kimoja. Nilikuwa namuomba kabisa, yani kama ikiwezekana kiniona akinisikiliza, nachoomba wachezaji ambao tunawasajili au ambao tumewasajili, maana ndio waliotambulishwa ndio tunaowajua, wengine hawajatambulishwa, ila ambao tunawasajili Nachoomba kabisa ni mikataba kama ya muda mchache. Nachoomba kwanza dirisha dogo likijitokeza kama mama umesha kiwango kizuri, naomba ongezewe mikataba, kwa sababu sasa hivi mpira bana, mpira ni pesa, mpira ni pesa. Mtu akishaona mchezaji wako amefanya vizuri, ikishaingia dirisha kubwa la usajili, wanamtolea macho watu wengi, anaweza kumshawishi kwa hela akajikuta umempoteza mchezaji mzuri sana. Lakini kama umesha mkataba, hata kama ataondoka anaondoka kwa faida, kwa sababu utakumemuuza na umepata hela kwenda kutafuta mchezaji mwingine ambao ni wa gharama kama yeye.
Bwana, mimi nikushukuru sana na wamekusikia.
Asante sana. Asante sana.
Shukrani. Ukiona ukiingia jioni utakuta Dozen Selection YouTube, lakini